Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Kwa niaba ya viongozi wa kamati ya msikiti wa Masjidi Mufti Simba na kwa niaba ya Waislamu na waumini wote wa msikiti huu, kwanza napenda kutoa tamko la makaribisho kwa niaba ya viongozi. Napenda kutoa tamko la makaribisho kwa wageni wetu wote ambao tumehudhuria katika hafla hii ya kusherehekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wageni waliopo hapa ni wengi sana, na wengine tunaendelea kupokea simu hapo njiani, wanakuja ndugu zetu wa Bukoba, wanakuja Wanzega, wanakuja na Tabora. Kwa hiyo natumia fursa hii kukaribisheni kwa niaba ya Waislamu wote. Lakini jambo la pili, nikisema nichukue fursa hii kwa ajili ya kutambua wageni waliopo, hesabu ni kubwa ya wageni, ni wengi sana, na ratiba inatufunga, na tuna baadhi ya wageni wengine ni wagonjwa ambao wanahitaji kwenda kupumzika mapema. Nitapenda tu nichukue fursa hii kutangaza baadhi ya wageni kwa umuhimu wao ili wawakilishe wenzao ambao waliopo katika hafla hii. Ninatambua uwepo wa mashekhe wa mikoa wengi sana. Kuna mashekhe wa wilaya, kuna viongozi kutoka halmashauri kuu taifa wapo hapa. Hawa ni viongozi wa kidini, mashekhe waliopo hapa. Tunao ndugu zetu kutoka Burundi. Sasa nichukue fursa moja tu ya kutambulisha baadhi ya wageni kwa niaba ya wengine, na wengine nitawaomba mniwie radhi kutokana na muda, msijisikie vibaya, tunatambua kwamba mpo. Nipende kwanza kutambulisha ndugu zetu wageni kutoka nje ya nchi hii, kutoka Burundi, Sheikh Fadhili na kundi lako, nitakuombeni hapo mlipo msimame.
Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mgeni wetu huyu, kwa wale wenyeji kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, huyu ni ndugu yetu Sheikh Fadhili, ametoka Burundi na ana viongozi wenzake alifuatana nao, jumla wamekuja watatu. Naomba yeye kwa niaba yao itoshe. Lakini vile vile niweze kumuinua Sheikh wa wilaya ya Singida mjini kwa niaba ya wanasingida asimame mbele hapo meza kuu atoe salamu na ndugu zetu kutoka Singida. Wakati Sheikh anasimama hapo, wote tusimame kuwakilisha salamu hiyo. Ndugu wa Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.
Huyo ni Sheikh wa wilaya Singida mjini, lakini masheikh wote wa wilaya Iramba, Ikungi wote wapo hapa. Kwa hiyo nikichukua fursa mmoja mmoja, ratiba itarefuka zaidi. Niombe kuchukua fursa hii kuwanyanyua ndugu zetu wa kutoka Arusha. Shekhe Kiungiza kwa niaba ya watu wa Arusha, simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Ninamuomba Mheshimiwa Ole Nuru kama yupo. Ole Nuru, Naomba simame mbele hapa. Huyu ni mgeni ambaye napenda nitumie fursa ya kumtambulisha ili wenyeji wote na wageni tufahamu. Ndugu yetu huyu anaitwa Ole Nuru. Yeye ni Mmasai kwa baba na mama. Anatoka wilaya ya Longido, tarafa Ingaranaibo. Huyu bwana wadhifa wake kule Umasaini ndiyo kiongozi mkuu wa Masai wote Tanzania na nje ya Tanzania, wa Kenya wote na waliopo mikoani humu, yeye ndio kiongozi wao mkuu. Kwa hiyo nitaomba na yeye vile vile kwa nafasi yake aweze kusalimia ili ratiba iende.
Jamani, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kumsimamisha Amiri Lulu kuwakilisha watu wa Dar es Salaam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba katibu wa mkoa wa Geita asimame kwa niaba ya sheikh wa mkoa ambaye ni mgonjwa, amekuja lakini anaumwa. Nitaomba katibu asalimie kwa niaba ya watu wa Geita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninamwomba sheikh wa wilaya ya Bunda asimame.